Sa'alahu rajulun, mtu mmoja alimuuliza Mtume, ayul islami khairun, ni Uislamu gani ulio bora zaidi? Upi Uislamu uliokuwa bora zaidi? Wakati gani? Wakati anajenga ile jamii, wanajua kabisa Mtume anataka nini kwetu sisi. Anauliza mtu mmoja, anasema ni Uislamu gani ulio bora? Qala tut'imu ta'ama, Uislamu mzuri ni kulisha chakula. Lisha, mpe mtu chakula. Wataqra'u salama, na kujitahidi kuwahi kumsalimia ndugu yako. Ndugu yako Muislamu mwenzako unawahi kumsalimia, assalamu alaikum ya rahmatullahi wa barakatuh. Mpaka unaambiwa huyu bwana anaitwa bwana Salamu, huyu. Huyu ni Salamu bwana. Yaani ukikutana tu, mkiachana tu mkazunguka ukuta au mti, ukirudi unampa salamu. Katika hii ndio Uislamu, huo ndio Uislamu. Ala tena salamu yenyewe, ala man arafta wa man lam ta'rif. Itoe salamu kuna mjua na usiyemjua. Usibague, huyu ni Muislamu, mpe salamu. Anaswali wapi? Analala wapi? Ana manhaji gani? Hii si swala lako wewe. Simeelewa? Ameingia msikitini ameswali, unamjua huyu anaswali, mpe salamu. Unajua huyu ni Muislamu, mpe salamu. Ya kwanza hiyo. La shaka hii ni kuonyesha kwamba Mtume anataka kujenga sasa jamii mpya katika mji mpya kwenye imani ya kumwamini Allah ilivyo na kumwamini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili waimarishe dola ya Kiislamu. Bana mbele kuna mambo mengi wanatakiwa kuyafanya. Qala Abdullah ibn Salam, Abdullah ibn Salam yasema, Abdullah ibn Salam huyu alikuwa ni Myahudi kisha akasilimu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alisilimu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afwa. Lama qadima an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Abdullah ibn Salam wakati Mtume anaingia katika mji wa Madina, yeye alikuwa sio Muislamu, alikuwa ni Myahudi. Si mnajua Mayahudi walitangulia Madina kabla ya Mtume. Naomba kwanza muifahamu hiyo historia. Walitangulia Madina kabla ya nani? Kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini walitangulia? Tuliwahi gusia siku za nyuma kwamba katika vitabu vyao walibashiriwa kuna nabii anakuja. Kwa hiyo wakasema tuwahi tuwawini, tumuini. Yaani kwamba tukienda kule akitumwa tu anakuwa ni sisi ni wa kwetu. Tutamuongoza sisi, tutafanya nini, na siku ya siku tutamuamrisha kile tunachotaka. Ndio sababu ya wao ilikuwa kwenda Madina. Simeelewa ndugu zangu. Kwa hiyo anasema qala Abdullah ibn Salam, Abdullah ibn Salam asema lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina, Mtume alipofika Madina, jitu nilienda, yani Abdul Salam alikwenda kumuona mgeni ambaye ni nani? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Asema falamma tabayyantu, nilipodhihirikiwa wajhahu, na uso wake, nilipouangalia uso wake Mtume vizuri na yale anayoyazungumza, araftu, nilifahamu anna wajhahu, kwamba uso wake Mtume laisa biwajhi kadhabin, si uso wa muongo, huyu mtu ni mkweli. Angalieni mizani ndugu zangu. Mara ya kwanza kabisa asema niliposikia habari za watu wanasema nabii kaja na nini, mimi nikaenda nikakaa namchunguza na kumwangalia. Nilipogundua kwamba uso wake si uso wa uongo, fakana awwalu ma qala. Abdussalam anasimulia kabla hajasilimu hivyo, ilikuwa cha kwanza alichokisema Mtume siku ile nimefika kumuona, alisema hivi: ya ayuhan nas, enyi watu. Msemaji ni nani hapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Afshu salama, toleaneni salama, peaneni salama. Wa at'imu ta'ama, nalishaneni, mlishane, penane vyakula.
Ndugu zangu, hii ibada watu wanaifanya ni ndogo. Ndio angalia ni hadithi ya kwanza, mal Islam. Kwa wale waliokuja wameingia sasa hivi, naomba tuwafeve kidogo, tuwape nini? Tuwape na wao wasikie. Yule alipouliza mtu mal ayul islami khairun, ni Uislamu gani bora? Nini alisema? Tut'imu ta'ama, ni kulisha chakula, wa taqra'u salama, na kutoa nini? Salamu, kuwahi kutoa salamu, ala man arafta wa man lam ta'rifu, kwa yule unayemjua na usiyemjua. Anakuja Abdullah ibn Salami tena, huyu aliyepokea ni mwingine, anakuja Abdullah ibn Salami anasema nilipokwenda kwa mtume nikagundua, baada ya kuangalia ikanibainikia kwenye uso wake kwamba uso wa mtume si muongo, ni mtu mkweli. Fakana awwalu ma qala, alichokisema cha kwanza, ya ayuhan nas, enyi watu, afshu salam, peaneni salam. Hii hadithi ya chini unaikuta nani? Na huku haya maneno. Kwa nini salamu? Kwa nini salamu? Kwa sababu salamu zinaondoa dhaghina, vifundo vilivyoko katika nini? Katika moyo. Ukifika mahala mtu akakata salamu, ujue hicho amezidiwa, amehemewa kwenye kifua chake. Anaweza akaanguka akafa jinsi anavyokuchukia. Yaani ukiona mtu ameshindwa kukusalimia, hata kama wewe ulikuwa unashughulika na simu au nini, ukapita wewe hukusahau ukajilaumu, la bwana mimi sikumsalimia fulani bwana. Siku ya pili bwana, saa nyingine unaweza kumpigia hata bwana, samahani sikukujua. Siku ya pili salamu alaykum, anakuangalia tu. Siku nyingine salamu alaykum, anakuangalia tu. Siku nyingine anakupita. Tuna watu wa namna hiyo ndugu zangu. Alafu la shay, hana chochote wala lolote. Maskini, miskinu fil ibada, miskinu fil ilmi, miskinu fi kulli shay. Ni maskini kwenye elimu, maskini kwenye nini, kwenye taa, maskini katika kila kitu. Shajazwa huko. Salamu. Wewe nani wewe unajua chochote wewe katika dini? Subhanallah. Ya Allah tuwahurumie sana baadhi ya watu. Allah waongoze wallahi. Kama Uislamu utafahamika hivi wallahi ni hatari. Sasa angalia mtume salamu. Hata kama ulikuwa unahisi mtu kama fulani bwana ndugu yangu pale sijamtendea wema, alafu unapita yeye akakusalimia kwanza, unajiamini, ah bwana kumbe lile halikuwa na shida kwake, limeisha, una wasiwasi tena. Mtume baada ya hapo sasa, wa at'imu ta'ama, lisheni. Angalieni kitu cha kulisha kinarudia mara ya pili tena, lisheni chakula. Ndugu zangu, wajua kuna fikra ya mtu anasema ukimpa mtu chakula si akila anakwenda akija kujisaidia ndio biashara imekwisha. Ndio mawazo yetu sisi, fanya kitu kitakachobakia. Nani amekwambia hayo maneno wewe? Wajua thamani ya yule mtu aliyekula, alishukuru. Allah alisemaje baada ya kushukuru? Ali alijibu nini alipokula? Alikwenda, kuna mtu hakupata chochote, alikuwa hana chochote. Alipofika akala, akamwambia familia yake, ndugu zangu, watoto wangu, mke wangu, hatukuwa na chochote, ni fulani ndio katufadhili leo, mwambieni dua. Mtu mwema lazima uwe na tabia kama hizi. Yeye yule ametoa kwa siri, lakini wewe waambie wale, jukumu lenu nyinyi, muombeeni dua. Si mnaiona hali yetu ilivyokuwa? Wallahi furaha walionayo, huenda Allah katika wale na watoto wadogo wako pale wasema ya Rabbi, mpe fulani kitu fulani, ukashangaa mambo yako yanabadilika tu. Hii ibada ya kulisha si kitu cha mchezo.